Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona kama komenti nyingi sana za watu zinalalamika bwana kwamba sauti ni ngeni na nini. Jamani, tumesafiri, tuko Kizalula. Kwa hiyo tuko ugenini.
Ugenini, ugenini.
Kwa hiyo kama wewe ni mfuatiliaji wa Together Online, basi nadhani utakuwa tayari umeshapata hiyo taarifa kwamba bwana tuko ugenini na hizi ni sauti ngeni.
Naam.
Tumesafiri, tumetoka ofisini mwetu, tumeenda kwenye ofisi za watangazaji wenzetu kupiga stori za hapa na pale.
Naam.
Kwa hiyo mjisikie huru na msije mkasema bwana labda Together tuna watangazaji. Hawa ni mabosi, sio watangazaji, ni mabosi.
CEOs.
Hawa ni ma CEOs. Kwa hiyo jamani, ni kwa muda tu tumekuja kutembelea, kubadilishana mawazo kidogo, tufanyeje, tuboreshe nini, tuache kipi, ili mradi tu tusiwachoshe na tuzidi kuwapa taarifa nono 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 kila kukicha. Kwa lazima tupate techniques kidogo kutoka kwa wenzetu.
Naam, naam.
Kwa hiyo muda si mrefu jamani, wale watu wa Together Kelly, tutarudi tulipotoka kwa sababu tumesafiri. Kwa hiyo manake nimekuja peke yangu hapa manake ni kama vile na tunafanya utalii wa ndani. Kwa hiki sasa ni kwamba je, niliposafiri, nilipomwaga Kelly, nimeenda sehemu, nimefika, lazima niwatambulishe kwa kusema nimefika, kwa kusikia sauti zao hao nilioenda kuwatembelea kwa Together Online, au sio?
Ehe, yeah. Naam, naam.
Yeah. So stori kubwa ambayo bwana tunataka tuwasogezee wafuatiliaji wetu ni kuhusiana na Karen bwana.
Ndio. Unajua tetezi zilikuwa nyingi.
Yeah.
Tangu watu walivyoanza kusema, unajua hiki kitu aliyekivurumisha ni Mwijaku.
Yeah, of course.
Alisema wewe umeingia kwenye listi ya watu ambao wamefanya mapenzi bila kinga na mharamia.
Na ndo alikuwa mtu wa kwanza kutuambia Karen ana ujauzito.
Alisema Karen ana ujauzito mkubwa wa mharamia.
Na ujauzito ni wa mharamia.
Sasa kama unavyofahamu, au sio? Mwijaku hamuelewi, au sio? Huwa hamkubali Diamond na yeye huwaga anamuitaga haramia, au sio?
Kweli. Kweli. Kweli.
Sasa pamoja na hayo Mwijaku akatoa hizo siri, lakini tuliona pia Juma Lokole akaja kufunguka mazito kwa bwana, suala la kusema kwamba mimba ni ya Diamond, mimba ni ya Diamond ile ni kweli? Ndio mjadala ulipoanza bwana.
Ndio mjadala ulipoanza na Juma Lokole, kitu ambacho alikiposti ni aliposti Karen yuko na Rayvanny.
Ndio.
Alafu Rayvanny akiwa anamshikashika Karen nini, alafu akaja akasema watu wanasema Diamond hakusema chochote, lakini alitaka naona kubadilisha story ili watu wahamishe mawazo kutoka kwa Diamond kwenda kwa Rayvanny.
Kwamba alikuwa anamlinda boss.
Anamlinda bosi. Sasa yote na yote ni kwamba Karen ikajifungua, tutaambia na jina la mtoto, lakini mpaka sasa hivi baba hatujamjua ni nani.
Ndio. Unajua watu walisema kwamba kwanza kwa vile tetezi ilikuwa zile za kwamba Diamond ndo muhusika, ndo mwenye mtoto, tetesi hizo zikapingwa. Kwa hiyo ikaonekana kwamba Diamond sio muhusika.
Kweli.
Juma Lokole alisema yeye atamposti baba mtoto wa Karen, lakini hajamposti hadi sasa hivi hatujamuona, au sio?
Sawa kabisa. Hadi sasa hivi. Ndio.
Kwa sababu nimepita sana kwake kuona kama ni kweli, je, baba mtoto amepostiwa?
Huyu hapa anasema kwamba sio fununu tena, haipingwi na wala haijifichi tena. Malkia Karen alikuwa mjamzito na leo amejifungua mtoto wa kiume. Anasema kwamba mtangazaji nguli wa Clouds FM Gardner Jihabash au Captain anasema kwamba sasa ni babu.
Jihaba. Naam.
Taito yake imebadilika rasmi leo baada ya mtoto wake wa kike ambaye ni mwimbaji wa Bongo Flava Malkia Karen kujifungua mtoto wa kiume wa kwanza leo anaitwa Celeb.
Kwa hiyo jina la mtoto ni Celeb.
Anaitwa Celeb.
Unajua celeb ni kama mastaa, eh? Celebrity.
Celebrity.
Kifupi cha neno celebrity.
Celeb.
Mtu maarufu.
Mtu maarufu.
Kwa hiyo tayari kashantabiria kwamba huenda naye pia huyo mtoto akaja kuwa maarufu.
Unajua wanasema majina huumba.
Majina yanaumba. Unajua mtoto unapomuita jina fulani, au sio? Mfano mtoto unakuta mtoto anaitwa Tabu. Anapata tabu huyo mtoto huyo.
Anasema ni siku yenye delivery mbili za Malkia Karen ambapo ukiachia mtoto pia ameachia Bongo Flava mpya. Anasema kwamba ngoma inaitwa Haja.
ambayo kwa ufupi tu inaonyesha msimamo wake mpya kwa mtu ambaye hajamtaja jina lake, lakini mstari kwamba lakini mistari ameandikiwa. Amenukuu hapa anasema kwamba naona una zugazuga bado. Anasema 18 singii. Anasema hasira hasara, kupenda sana ukaninyanyapaa, nami nikaona haina maana, haina haja. So yeye akaachana naye.
Akaachana naye. Yaani maana yake nyimbo hiyo.
Kwa hiyo huo ni mstari wa wimbo. So ndio maana akasema kwamba kuna delivery mbili. Ametoa mtoto lakini vile vile bado ametoa wimbo kwenye video kwenye jamii yake.
Na nyimbo video.
So si tuseme tu kwamba hongera sana, lakini sasa yeye kama star na anajua kabisa kuna mashabiki zake kila pembe ya Tanzania, lazima tutajie baba bwana.
Ndio. Baba ni nani?
Baba ni nani?
Watu wanasema baba ni damu.
Of course ndio tetesi zilizopo. Wengi wanajaribu kuretisha matukio. Unajua hii sekeseke ilianza kipindi kile kwenye show ya Diamond ilivyokuwa Kigoma. Maana zilivuja zile video, sio zilivuja, waliachia zile video clip ambayo amini Malkia Karen alikuwa na Rayvanny. Kwa kuanzia pale wakahusisha hilo swala kwamba huenda katika hicho kipindi kuna mgogoro mkubwa sana baina ya Rayvanny na Faima. Hapo bado Paula hajaingia hicho kipindi. Kwa hiyo mwisho siku akasema huenda kapo nyingine ambayo itakuwa kuwa kubwa mjini itakuwa ni kati ya Rayvanny pamoja na Malkia Karen. Lakini baada ya hapo ikaja karudi imefika huku ikapotea ikaishia hewani. Yaani hatukuwasikia tena. Uhusiano uliopo yani kama vile
Ikawa baadaye ikatoka ile EP ya nani, ya Rayvanny au?
Ya Rayvanny of course pia, lakini na miongoni mwa video vixen waliokuwemo alikuwemo pia Malkia Karen ile ngoma.
Sasa mbona kama umenichanganya mimi, umeanza mahusiano ya Diamond alafu tena umeingia kwa Rayvanny.
Alikuwa mhusika kabisa.
Haya ndio tunaleta matukio jinsi yalivyoenda, kwa sababu mpaka dakika hii tuhuma zinazowekwa hapa ni kwamba huyu mtoto, baba wa mtoto anaweza kuwa Diamond Platnumz. Na tumeona Juma Lokole juzi alikuja kutukumbushia tukio la Rayvanny na Malkia Karen ili kutubadilisha sasa kwamba tubaki na doubt kwamba je, baba huenda akawa ni Rayvanny au Diamond.
Kubadilisha mtazamo.
Maana unajua swala la Diamond na Malkia Karen bado hakuna udhibitisho wa moja kwa moja ambao unaonyesha ukaribu wao. Kwa maana hata zile picha au video clip ambazo wapo karibu kama ilivyokuwa kwa Rayvanny bado hazipatikani. Kwamba isipokuwa tu watu hao wa karibu ndio wanatudokeza hilo swala kwamba huenda Diamond ndio muhusika, lakini yeye mwenyewe hajawahi kulizungumzia mahali popote pale, wala Malkia Karen kutoka wazi. Kwa ndio maana bado
Kwani watu walijuaje?
Au Juma Lokole aliposema kwamba yeye atamposti baba mtoto, ndo kuposti ile video ya Malkia Karen akiwa na Rayvanny ndo wenyewe.
Akawa amefunga mchezo.
Au ndo ametupiga kisaikolojia.
kwamba ndio kumaanisha kwamba
Kwani watu walisema, yani ilikuwaje mpaka wakasema baba ni Diamond?
Baba kwa Diamond alisema nani, Mwijaku alisema wewe ni mmoja kati ya mtu umeingia kwenye listi ya mtu ambaye umetembea na haramia.
Mwijaku. Alafu watu wakakaa nayo. Alafu watu wakakaa nayo. Inawezekana sawa, hata mshikaji wangu aliniambia inawezekana kwa sababu Gardner pamoja na Mwijaku anafanya kazi ofisi moja.
Akawa na siri.
Kwa hiyo inawezekana walikuwa labda alinyaka sehemu labda kwamba labda baba anaongea, bwana mtoto wangu unajua amepewa mimba na Diamond bwana.
Aliidaka.
Mimi Diamond nitamfunga yule. Kwa hiyo inawezekana labda akasikia, kwa sababu kuja kuongea hivyo kwamba Karen amezaa na Halamia alafu ni mtoto wa mfanyakazi mwenzako, lazima kungeleta chokochoko, lakini kama hadi asivyo wako sawa,
Mwenzake utofauti, manake anaona mambo haya.
inawezekana ikawa ni kweli.